Vipi, mnaendeleaje huko na harakati za maisha? Kijana wako anafuatilia vipimo vyako?
Be,
Kijana wako anafuatilia vipimo kila siku?
kila siku na kila siku ananikumbusha kunywa dawa, kanitegeshea simu.
Karudishia simu.
Ananiambia hiyo alamu umesikia inavyolia? Naambia nishaisikia, nishaamka. Ushabandika? Naambia nishabandika. Haki ya Mungu.
Na usafiri sio tabu leo.
Be,
Usafiri haukupata tabu wa basi.
nakuja na usafiri wangu njiani tu ndo kuna foleni.
Ah, foleni nzuri.
Tumetoka nyumbani saa 8, saa 8 na dakika 10.
Ah, okay.
Huyu nani sekretari wake jirani yangu.
Ah, yuko huko Kigamboni eh?
Eh, jirani yangu.
Ah, okay.
Tena mimi ananiacha njiani, anaingia ndani kidogo.
Anaendea kidogo, okay.
Eh.
Nilikupa wiki moja,
Nipa wiki 2.
wiki mbili. Nilikupa wiki moja kwa maana wiki mbili. Hadi sasa ni siku ngapi ambao umetumia dawa?
Eh? Mwezi.
Mwezi.
Mwezi nimemaliza jana Jumatano.
Jana Jumatano ndio umemaliza mwezi. Kwa kwenye dozi moja imebaki siku ngapi?
Be?
Kwenye dozi moja imebaki siku ngapi?
Dozi bado ipo. Kuna kopo
Na dozi si mwezi mmoja na wiki mbili. Sasa imebaki kwa imebaki siku ngapi?
ni mwezi mmoja na wiki 2 eh? Bado kuna kopo moja zima na chupa nzima, ile ya chai bado ni nyingi.
Unaweza ukanihadisia mwezi mmoja sasa ambao ni jana umeishi, ulichopata ndani ya mwezi mmoja ni kipi, ambao ukilinganisha ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Dawa
Ugonjwa wa HIV umekaa nao miaka mingapi?
mingi toka 2004.
2004. Okay, muda mrefu. Ukilinganisha mwezi mmoja na changamoto ulizozipitia huko, kitu gani unaona mbele yako ambacho unaweza kumhadisia mtu akaelewa kilichotokea wewe, kwa sababu wewe ndio umeishi kwenye hiyo changamoto ya miaka mingi na umeishi kwenye changamoto ya mwezi mmoja. Unanieleza nini mimi?
Kitu ninachoona mabadiliko na nimekuwa kidogo, tatizo kubwa ilikuwa inanitesa sana mifupa. Mifupa ilikuwa inaniuma sana. Mifupa ya miguu inaniuma sana. Alafu nilikuwa nikilala sipati pumzi vizuri.
Na una kilo ngapi? Una kilo ngapi?
Nikiwa
Kilo zako ngapi?
nyingi 120.
120.
Sema siku hapa nimekwambia daktari hakuna dawa ya kupunguza uzito. Anacheka daktari, natamani nibaki kilo 90.
Kilo 90. Mazoezi lakini unafanya?
Mazoezi sasa nivyo hizi mifupa inavyoniuma. Sikwambie tunafanya mazoezi ya kukimbia nini. Mazoezi ninayofanya ya kutembea tu. Madogo madogo natembea, nikichoka napumzika. Natembea, nikichoka napumzika.
Na unatembea hapa na wapi?
Natembea parefu,
Kama kilomita ngapi?
kilomita 1 inazidi. Kwa distance ya nyumbani kwangu.
Kilomita moja inazidi.
Napita hivi, napita mitaa, mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wa nne ndio nashikia nyumbani kwangu. Kilo 1 inazidi.
Inazidi.
Kilomita 1 inazidi.
Na unaongeza kila siku angalau kilo nusu, robo robo, au ndio hiyo hiyo moja?
Nitoka niko hoi kitanda. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu gani? Ni hivi hapo nilipopanda hizo ngazi spidi, hapa ningekuwa naima vibaya sana. Alafu sasa hivi ninapokunywa hizi dawa naenda haja sana. Naenda haja ndogo sana, haja kubwa sana. Unajua mtu akiwa anaenda haja ndogo sana, haja kubwa sana, na ule mwili unafanya nini? Unajiachia.
Okay. Hujanijibu swali langu vizuri, labda nikuulize tena.
Haya, niulize tena.
Ukiangalia mwezi mmoja ambao umeisha jana, ambao ndio umetimiza mwezi mmoja tokea nikupe dawa, ukiangalia miaka kadhaa ambayo umekuwa na changamoto,
Nimekaa na ugonjwa.
tofauti yake ni nini? Tofauti ya mwezi mmoja, tofauti ya miaka hiyo ambayo umeishi.
Labda sijui sijakuelewa tofauti ya vipi ya
Yaani mafanikio na changamoto ulizopata kwa mwezi mmoja, mafanikio na changamoto ulioipata kwa miaka yote hiyo, unalinganisha nini yani?
na ndani ya mwezi mmoja na mafanikio mazuri mengi kuliko hizo changamoto nilizokuwa nazipata nyuma.
Tofauti ya miaka yote unazikuwa unazipata. Okay, sasa mpelekee, piga picha umpe mtoto kipimo. Mimi nimemaliza ugonjwa wako kwa 98%.